DW Maoni.
Rais wa China Xi Jinping amefanya ziara yake ya kwanza barani Ulaya tangu mwaka 2019 akizitembelea Ufaransa, Serbia na Hungary. Siku ya Jumatatu, siku ya kwanza ya ziara yake, Xi nchini Ufaransa ilishuhudia kauli za heshima, lakini wakati mwingine kauli kali kati ya Xi na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wakati wa mfululizo wa mazungumzo yaliyofanyika. Macron akiwa ameungwa mkono na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alimhimiza Rais Xi asiruhusu usafirishaji nje wa teknolojia yoyote ambayo inaweza kutumiwa na Urusi katika uvamizi wake wa Ukraine na kuitaka serikali ya mjini Beijing kufanya kila linalowezekana kuvifikisha mwisho vita hivyo. Xi kwa upande wake alizitahadharisha nchi za Magharibi zisichafue China kuhusiana na mzozo huo na pia kujibu madai kwamba uwezo mkubwa wa China kiuchumi unasababisha hali ya kukosekana uwiano wa kibiashara katika ngazi ya kimataifa. Mnamo siku ya Jumanne, Rais Macron alikutana na Rais Xi katika milima ya Pyrenees ambapo walizungumzia masuala kuhusu Ukraine na biashara. Katika eneo hilo analolipenda sana la tangu utotoni mwake, Macron alimhimiza sana Xi awache kuiunga mkono Urusi katika vita vyake na Ukraine na ikubali biashara ambayo ni ya haki zaidi. Ziara ya Xi imefanyika huku maadhimisho ya miaka 50 ya uhusiano kati ya Umoja wa Ulaya na China yakitarajiwa kufanyika mwakani. Je, ni yapi muhimu yaliyojitokeza wakati wa ziara ya Rais Xi barani Ulaya? Je, China inaweza kusaidia kuvifikisha mwisho vita vya Ukraine? Na je, upi mustakabali wa mahusiano kati ya Umoja wa Ulaya na China? Haya ni miongoni mwa maswali tutakayoyajadili katika kipindi chetu cha maoni mbele ya meza ya duara hivi leo. Mezani tunaye mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Saleh akiwa mjini Paris nchini Ufaransa. Jijini London nchini Uingereza yupo Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na katika mji wa Bonn yupo Abdu Mtulia, mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa. Mwenyekiti ni mimi Josephat Charo. Naam, tuanze moja kwa moja nawe Mohamed Saleh hapo Paris. Kwa ujumla wake ziara hii ya Xi barani Ulaya na hasa akianzia huko Paris, Ufaransa, unaiona vipi na ni masuala yapi muhimu ambayo yalijitokeza?
Kwanza ningependa kusema kwamba huu msafara wa Xi Jinping umekuja katika muda wa kusherehekea miaka 60 ya mahusiano ya kipekee ya kidiplomasia baina ya Ufaransa na Uchina. Tukumbuke kwamba Januari mwaka 1964 aliyekuwa rais wa Ufaransa wakati ule Charles de Gaulle alianzisha mahusiano, alitambua China hii ya kikomunist na kuanzisha mahusiano ya kidiplomasia. Ilikuwa katika harakati zake za kutaka kujivuta na kuambatana sana na sera za Kimarekani. Msafara huu unavyoonekana hapa umepokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu Ufaransa inahitaji teknolojia kutoka Uchina, teknolojia ya magari haya ya umeme, ambayo sasa hivi China ni nchi ambayo iko mbele sana katika upande huo. Kwa hivyo Ufaransa wanahitaji hiyo teknolojia ili waweze pia tengeneza magari hapa hapa badala ya kuagiza kutoka nje. Lakini pia kama tunavyojua kwamba Rais Macron amekuwa mbele na anajaribu kulivalia njuga suala la mgogoro uliopo baina ya Urusi na Ukraine, na hata hivi karibuni alitoa kauli kwamba Ufaransa inaweza hata kupeleka majeshi yake kule. Sasa mwaliko wa au msafara huu pia Ufaransa umeutumia ili kuweza kuishawishi Uchina ipunguze mahusiano yake na Urusi. Pia ahidi kwamba haitoiuzia silaha Urusi ili kupunguza kuchochea vita vinavyoendelea, lakini pia kutaka ushawishi wa Uchina ili kuivuta Urusi katika meza ya mazungumzo ili kutatua mgogoro uliopo.
Haya, asante sana. Nije kwako Abdu. Umemsikia hapo Mohamed Saleh akitoa maoni yake na jinsi ambavyo ameiona ziara hii ya Xi Jinping Ulaya na hasa akianzia huko Ufaransa. Kuna hali ya wasiwasi hasa miongoni mwa nchi za Ulaya kuhusiana na msimamo wa China katika vita vya Ukraine. Bara la Ulaya lina wasiwasi kwamba ingawa rasmi China haiegemei upande wowote katika mzozo wa Ukraine, lakini serikali ya mjini Beijing kimsingi inaisaidia Urusi ambayo inatumia mashine na vifaa vya China kwa utengenezaji wa silaha. Unadhani kwamba mazungumzo ambayo yamefanyika kati ya Macron na Xi Jinping na hata von der Leyen yalifanyika kwa uwazi na kwa uaminifu kuhusu hasa swala la Ukraine?
Kwa kweli inabidi kutambua kwamba nchi za magharibi haziwezi kutegemea sana kwamba China na Urusi zinaweza kutofautiana. Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri China na Urusi zitaendelea kusimama pamoja kwa sababu hizi ni nchi mbili ambazo zinapigwa vita na dunia ya magharibi. Mara zinawekewa vikwazo, mara zinatengwa, mara makampuni yao yanafungiwa. Kwa mfano kule Marekani hivi sasa kuna sheria ipo njiani kupitishwa kulifunga mtandao wa China ule wa TikTok. Sasa hawa China na Urusi wanaletwa pamoja kutokana na sera za nchi za magharibi ambazo kwa kweli zinazilenga nchi hizi kujaribu kuzidhoofisha, kujaribu kuzikwamisha kiuchumi na kujaribu kukata mawasiliano kati ya nchi hizi mbili na sehemu nyingine za dunia. Aliyozungumza Rais Macron na Rais Xi Jinping hasa yalihusu miaka 60 ya mahusiano ya kibalozi kati ya hizi nchi mbili, na nafikiri kilichomleta zaidi ni hicho, kuja kuadhimisha miaka hiyo 60, kwa sababu kitendo au hatua ambayo ilichukuliwa na Ufaransa miaka hiyo, kama alivyosema Bwana Mohamed Saleh, kwamba Rais de Gaulle alimpa mamlaka waziri wake mkuu wakati huo Edgar Faure kwenda China na kufanya mazungumzo juu ya kuanzisha uhusiano wa kibalozi. Ilikuwa hatua ya kijasiri, kwa sababu wakati huo kama watu wazee wenzangu wanakumbuka, kulikuwa na kitu kilichokuwa kinaitwa Truman's Doctrine, yaani kuzitenga ile nchi za kikomunisti na kuzisaidia nchi za kidemokrasia. Kwa hiyo ilikuwa hatua ya ujasiri kwa Ufaransa kuthubutu kwenda China na kuanzisha uhusiano wa kibalozi. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba Urusi na China zitaendelea kusimama pamoja na ni washirika wakubwa, na pia tukiangalia kwa undani utaona kwamba huu msimamo wa nchi za magharibi kuendelea kuiunga mkono Ukraine unaanza kutetereka, na nafikiri njia iliyopo sasa ni kujaribu kuitumia China ili iweze kushinikiza suluhisho kufikiwa katika mgogoro wa Urusi na Ukraine.
Haya, asante sana Abdu. Ahmed, nije kwako hapo London. Kauli ambayo imetolewa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya von der Leyen kusema kwamba Umoja wa Ulaya unaitegemea China kutumia ushawishi wake dhidi ya Urusi kuvifikisha mwisho vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Hii tafsiri yake ni nini?
Ni kwamba Umoja wa Ulaya unahisi ya kuwa China, kama wenzangu walivyodokeza, inaiunga mkono Urusi katika vita vya Ukraine na kwamba ina ushawishi mkubwa juu ya Urusi kuhusu msimamo wake wa Ukraine. Na mbali na hayo, tukumbuke vile vile kwamba ndani ya Umoja wa Ulaya kuna mgawanyiko ambao nafikiri ndo huyo bibi mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya anataka kuitumia China ili kuzibaziba hayo mapengo, na inavyoonyesha ni kwamba wanataka China ndiyo iwe mbele katika kuizuia Urusi kwenye mikakati yake ya Ukraine. Lakini China tangu mwanzo imesema kwamba haihusiki na mgogoro huo, na kwa upande mwingine sidhani kwamba kuna uwezekano wote ule wa China kujitoa na kuipendelea au kupendelea upande wa magharibi dhidi ya Urusi. Nafikiri inaonyesha kwamba katika Ulaya kuna udhaifu fulani katika msimamo wake kuhusika na Ukraine, na wanahisi ya kuwa Urusi ndio inaibuka kupata ushindi katika vita hivyo, ingawa hawasemi kwa uwazi, lakini kwa hali halisi ilivyo, inavyoonekana ni kwamba Urusi ina aina ya ushindi katika vita hivyo, na migawanyiko ndani ya Ulaya kwenyewe na kusitasita kwa hata Marekani kusaidia Ukraine kwa upande wa kuipatia silaha ni mambo ambayo bila shaka yanaodhoofisha ule msimamo wa Ulaya katika Ukraine. Kwa hivyo wanaona kwamba labda wakiingiza China na kuifanya ishurutishe Urusi, jambo ambalo nafikiri ni mahali ibadili msimamo katika Ukraine, kwamba labda watapata afueni na Ukraine nayo itapata afueni, lakini sidhani kama kuna uwezekano wa kufanikiwa kwa upande huo.
Ziara hii ya Xi imefanyika wakati ambapo Rais Putin ameapishwa kwa muhula wa tano madarakani, siku ambayo Xi anakutana na Macron katika milima hiyo ya Pyrenees na kule Putin anaapishwa. Hii naliweka wapi bara la Ulaya hasa kwa mustakabali wake katika vita hivi vya Ukraine, tukizingatia sasa nafasi ya China ambayo sasa inaombwa iingilie kati?
Na nafikiri kwamba China ina nafasi kubwa, lakini haitoitumia nafasi hiyo kwa kuisaidia au kuzisaidia nchi za magharibi, kwa sababu nchi za magharibi zishaonekana vile vile kwamba kwa mtazamo wa China kwamba hazina nia safi katika mustakabali wao na maingiliano yao na China. Na kama ulivyosema, Putin ameapishwa tena na ataendelea kutawala tena kuongoza taifa la Urusi kwa miaka mingine, muhula mwingine, na anaonekana kwamba ana nguvu kwa hivi sasa, japokuwa kuna mianya ya hapa na pale ndani ya Urusi kwenyewe. Lakini nilivyosema kwamba China haioni ya kuwa nchi za magharibi ni za kuaminika, ni kwa sababu kwa mfano hata siku chache tu kabla ya Xi Jinping kwenda Paris kwa ziara hiyo ya maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Ufaransa na China, tuliona kwamba Rais Macron alimpokea kwa mbwembwe kubwa na sherehe kubwa Sikyong Penpa Tsering ambaye ni kiongozi wa serikali ya uhamishoni ya Tibet ambayo huko Paris. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba Macron akijaribu vile vile kuipa ujumbe China ya kwamba haiwezi kuifuata moja kwa moja. Kwa hivyo China nayo ina wasiwasi na msimamo wa nchi za magharibi, hasa katika mambo ya biashara vile vile. Tukumbuke kwamba jambo kubwa ambalo alilitaja Mohamed Saleh pale mwanzo ni uundwaji au utengenezaji wa yale magari ya umeme ya China ambayo Ufaransa inataka China ianzishe viwanda vya kuyaunda ya kuyajenga nchini Ufaransa. Kwa hivyo kuna misokosoko mingi ya kibiashara na kuna hali ambayo China inaona kwamba haiwezi kuiamini madola ya magharibi vile vile katika misimamo yao. Kwa hivyo Putin yupo madarakani, uhusiano wake na China ni mzuri sana, na nafikiri nchi hizi za China na Urusi zitazidi kuendelea kushirikiana kibiashara, kisiasa, kidiplomasia na vile vile katika mambo ya kusaidiana kwa upande wa teknolojia, yaani teknolojia ya China kuisaidia Urusi hasa kwa upande wa nyenzo za kivita, kusaidia Urusi kuweza kuendeleza vita vyake dhidi ya utawala wa Zelensky katika Ukraine.
Haya, asante sana Ahmed Rajab. Nirudi kwako sasa Mohamed Saleh hapo Paris. Kauli ambayo ilitolewa na rais huyu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen kuitishia China na hatua za kulipiza kisasi, kujibu vitendo vyake vya kuvuruga masoko ya kimataifa ya biashara, huku akiitaka serikali ya Beijing iweke ukomo wa bidhaa zinazoweza kutumika kijeshi kwenda Urusi. Na von der Leyen alitamka kusema kwamba watazilinda kampuni zao za Ulaya na kulinda pia uchumi wa mataifa ya Ulaya. Na haya yote ni baada ya mkutano wa viongozi watatu von der Leyen, Macron na Xi. Kauli hii unaona inatoa taswira gani katika suala la uchumi hasa wa Ulaya? Ametaja hapo Ahmed kuhusiana na yale magari, na wewe mwenyewe umetaja kuhusu yale magari, lakini pia vile vile kuna swala la chuma cha pua na ruzuku ambayo inatolewa na serikali ya Beijing.
Ni kweli hilo suala lililetwa, lakini tatizo lililokuwepo ni kwamba hizi nchi za Ulaya haziko pamoja. Kwa mfano Ujerumani, ukiangalia chancellor wa Ujerumani alialikwa kwenye mkutano huo, lakini hakuja kwa sababu ya maslahi yao na Uchina. Na hata Ufaransa pia hawako tayari kufuata huo msimamo wa Ulaya kutokana na maslahi yao wao wenyewe pia. Tukumbuke kwamba Ufaransa ina hali ya utegemezi mkubwa kwa biashara na Uchina, na hivi sasa wanachojaribu ni kutaka kupunguza au kupunguza ule urari wa biashara uliokuwepo baina ya nchi hizi mbili. Kwa hivyo hawawezi kuchukua hatua kama hizo, hatua kali ambazo zinatakiwa na Umoja wa Ulaya ambao zitakuja kuhatarisha maslahi yake. Kwa hivyo haya maneno ya huyu bibi ni maneno matupu, mimi nachoweza kusema, kwa sababu nchi ambazo kubwa kama Ufaransa na Ujerumani haziko tayari kumfuata.
Haya, anasema hapo Mohamed Saleh kwamba maneno ya Ursula von der Leyen ni maneno matupu. Abdu, unasemaje wewe?
Inabidi kuzingatia hilo jambo kwa mtazamo wa kiuchumi kidogo, kwa sababu hawa watu wa magharibi wanalalamika kwamba katika urari wa biashara China ipo juu, lakini wasisahau kitu kimoja kwamba China ina uwezo wa kuzalisha bidhaa nyingi sana kutokana na gharama za uzalishaji kuwa za chini. Ikiwa kama nchi yako ina gharama za chini za uzalishaji, ndio kusema bidhaa zako kwenye soko la kimataifa zitakuwa na bei nafuu, na hicho ndicho ambacho kinatokea. Lakini wakati huo huo inabidi tukumbuke jambo moja kwamba wakati hizi nchi za magharibi zinalalamika juu ya hiyo nakisi katika urari wa biashara, imeendelea kupungua katika miaka mitatu iliyopita, na nafikiri nchi ambayo haiwezi kufungua mdomo na kulalamika sana ni Ujerumani. Inasemekana kwamba katika urari wa biashara kati ya Ujerumani na China, Ujerumani ndio ipo juu. Lakini kwa jumla tunaweza kusema kwamba China wakati inalaumiwa kwamba inaweka ruzuku katika uzalishaji, inatoa ruzuku kwa viwanda vyake, hapa pia nafikiri mnaweza kukubaliana na mimi Charo, wewe uko hapa Ujerumani, nafikiri hakuna mkulima hapa Ujerumani anayeweza kuendelea na shughuli za kilimo bila ya kupewa ruzuku kubwa sana, na ruzuku kubwa sana zinatoka Umoja wa Ulaya. Jambo lingine ambalo inabidi tuliangalie kuhusu uhusiano wa Umoja wa Ulaya na China ni hivyo vita vya Ukraine ambavyo sasa watu wa Ulaya wanajaribu kumtupia mpira bwana Xi Jinping, kama walivyosema wenzangu, washiriki wenzangu hapo.
Inavyoelekea sasa, kuna mfarakano wa aina fulani ndani ya nchi hizi za Ulaya, lakini hakuna ambaye yupo tayari kujitokeza wazi na kusema jamani, sasa wakati umefika tuache, lakini wanataka jukumu hilo litimizwe na China.
Naam, na kuna nchi nyingine mbili umetaja hapo swala la Ukraine, nchi nyingine mbili ambazo Xi Jinping amezitembelea ikiwemo Hungary na vilevile nchi hii ya Serbia, na hizi ni nchi ambazo ni washirika muhimu sana kwa rais wa Urusi Vladimir Putin katika bara la Ulaya, kwamba Xi Jinping amezichagua nchi hizi na kuzitembelea wakati kama huu ambao Putin kule anaapishwa kwa muhula wa tano. Natumai kwamba hajakwenda kule kwenda kumpongeza kwa sababu ndo anaapishwa, lakini hii unadhani Abdu inaelekeza wapi manake nguvu za China katika bara la Ulaya?
Hizi nchi mbili Serbia na Hungary ni nchi ambazo inasemekana kwa mtazamo wa nchi za magharibi, nchi hizi mbili Serbia na Hungary ni nchi ambazo zinazingatiwa kuwa washirika wakubwa wa Urusi. Kwa hiyo si jambo la ajabu kwamba rais wa China anazitembelea nchi hizi baada ya kushiriki katika maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa uhusiano wa kibalozi kati ya nchi yake na Ufaransa. China na Serbia zina uhusiano ambao umeanza muda mrefu kidogo, na tukumbuke kwamba hii ni mara ya pili ambapo rais wa China anaitembelea Serbia, na anaitembelea Serbia wakati unatimu mwaka wa 25 tangu kutokea yale mashambulio yaliyofanywa na ndege za NATO kwenye ubalozi wa Marekani mjini Belgrade. Na tangu wakati huo uhusiano kati ya pande hizi mbili umekuwa unaimarika hasa katika sekta za biashara na uchumi. Kwa hiyo anapokwenda Serbia na anapokwenda Hungary, rais wa China Xi Jinping anakwenda kuwatembelea washirika wake ambao pia ni washirika wa Putin. Na tusisahau kitu kimoja kwamba katika muda mfupi ujao Rais Putin atafanya ziara nchini China. Kwa hiyo hiyo itasisitiza kwamba hawa watu hizi nchi mbili zitaendelea kuimarisha uhusiano baina yao.
Asante. Ahmed, nije kwako. Ametaja hapo Abdu kauli ambayo inahusiana na mashambulizi yale yaliyofanywa Belgrade, na Xi ametoa kauli kuikosoa jumuiya ya kujihamia NATO kwa kushambulia kwa mabomu ubalozi wa China nchini Yugoslavia mnamo mwaka 1999, akitahadharisha kwamba serikali ya mjini Beijing katu haitaruhusu tena historia hiyo ya kusikitisha ijirudie. Na kauli hii ambayo imeitoa na huo mpango ambao sasa hivi unaendelea kwamba Putin naye atafanya ziara huko China baadaye mwezi huu. Haya yote kwa ujumla wake, unamweka wapi Xi na nguvu alizonazo kuelekea Umoja wa Ulaya na yale ambayo yanaendelea hasa huko Ukraine kwa sasa?
Ana nguvu kubwa inavyoonyesha, na ningependa tu kuongeza mambo mawili matatu labda kuhusika na Serbia na Hungary. Serbia ndio nchi ambayo China inapeleka uwekezaji wake mkubwa sana katika nchi za Ulaya, na vile vile inaipa fursa China katika uhusiano wake na Serbia kuzidisha zile tuhuma zake dhidi ya Marekani na dhidi ya ile inayoona China kwamba ni ajenda ya umoja wa kujihami wa NATO. Na ndio maana hiyo ndio moja ya sababu ambayo kwa nini China imeendelea kuwa na msimamo wake wa kuiunga mkono Urusi tangu nchi hiyo ivamie Ukraine. Yaani kwamba Serbia ni nchi moja ambayo ina uhusiano mkubwa sana na China, na uhusiano wa Serbia na Urusi vile vile unajulikana kwamba ni ni imara, na kama ulivyo uhusiano wa Hungary, nchi ambayo ina umuhimu mkubwa katika jitihada zake China za uchumi za ile inaitwa ule ukanda wa barabara ambao unataka kuwa na funganisho au kujenga reli baina ya Budapest na Belgrade, ambayo itaihusisha bila shaka China. Na Hungary ina umuhimu mwingine kwamba katika muungano au Umoja wa Ulaya, Hungary imekuwa ni nchi ambayo ikiunga mkono sana China na ikizuia mapendekezo ambayo yalikuwa, baadhi ya mapendekezo ambayo yalikuwa yapitishwe ndani ya umoja huo ya kuilaumu China kuhusika na mambo yake ya mahusika mambo ya haki za binadamu, kwamba inakiuka haki za binadamu. Kwa hivyo kila ambapo mara nyingi ambapo Umoja wa Ulaya umetaka kupasisha maazimio ya kuilani China, Hungary imekuwa ikijitokeza mbele kuja kuihami na kuikinga China. Na vile vile Hungary ndiyo nchi yenye kiwanda kikubwa cha ile kampuni ya Kichina ya Huawei ambayo nje ya China kwenyewe, na inasemekana kwamba hivi karibuni itafungua kiwanda cha kwanza katika bara la Ulaya cha kufanya au kutengeneza magari ya umeme ya kampuni ya BYD. Kwa hivyo uhusiano wa nchi hizi mbili, Hungary na Serbia na China, ni muhimu sana, na ndio maana Xi Jinping ameona ni fursa nzuri kwenda kuzizuru nchi hizi ambazo nazo zina uhusiano mzuri kabisa na Urusi na zina msimamo ambao unaiunga mkono Urusi katika mashambulizi yake au vita vyake katika Ukraine.
Haya, asante. Naam, nafahamishwa kwamba Abdu unataka kuongezea hapo kabla sijaendelea.
Nilikuwa nataka kuongezea kusema kwamba kama alivyosema Ahmed kwamba Hungary ina msimamo wake yenyewe inapohusu swala la China. Kitu muhimu cha kusisitiza ni kwamba Hungary ni nchi mojawapo katika zile nchi za mashariki au nchi ya Umoja wa Ulaya ambayo inafuata uhalisia wa siasa badala ya kufuata itikadi. Hungary ni nchi ambayo inaitegemea sana Urusi kwa mahitaji yake ya nishati, na kwa ajili hiyo nafikiri Hungary itaendelea kushikamana na Urusi au kuiunga mkono Urusi pamoja na China ili iweze kutimiza maslahi yake. Ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka kuongezea kwamba hiyo ni nchi ambayo inajisimamia yenyewe, ni nchi ambayo inafuata hali halisi badala ya kufuata itikadi.
Haya, asante. Mohamed Saleh, nilikuwa nimeanza kuelekea kwako na nilitaka kufahamu jinsi mapokezi yalivyokuwa ya mazungumzo haya kati ya Macron na Xi. Macron akitumia muda mwingi sana kutumia maneno ya kirafiki, kutoa kauli za kirafiki wakati wa ziara ya Xi, na kumetokea ukosoaji. Kuna huyu Raphael Glucksmann, huyu ni mgombea wa chama cha kisoshalisti kwa nafasi ya ubunge katika uchaguzi wa mwezi Juni wa bunge la Ulaya, ambaye yeye amesema mtu ambaye anawafukuza Waigur na kuwakandamiza watu wa Hong Kong na wa Tibet si rafiki yetu. Unasemaje?
Kabla sijajibu swala lako, nafikiri na mimi pia ningependa kutilia mkazo kuhusu swala la mahusiano ya China, Urusi na Hungary. Hungary pia ni nchi ambayo inazuia suala la kuingia kwa Ukraine katika Umoja wa Ulaya. Kitu kingine ambacho nahisi kina umuhimu hatujazungumza ni swala zima la simamo ya Urusi na Uchina ya kutaka kubadilisha mfumo uliopo sasa katika Umoja wa Mataifa au katika mabadilishano ya kiuchumi na kibiashara duniani ambayo mpaka sasa hivi yanahodhiwa na kusukumwa na Marekani na hizi nchi za Magharibi. Kuhusu swala la Glucksmann na swala la haki za binadamu, Ni suala ambalo limekuwepo, na kuwa wakati wa ziara ya rais wa China kulikuwa na maandamano hapa, na Macron alisema kwamba ni suala ambalo amelizungumza na rais wa Uchina, lakini hakuja kuwa na kauli ambayo imetoka. Na tumeona kwa mfano kumekuwa na unafiki kiasi fulani kutoka katika serikali ya Ufaransa, kwa sababu kwa mfano rais wa China alipokwenda katika mji wa Macron pale, wamefanya kila kitu cha kuhakikisha kwamba hakuna waandamanaji ambao wanapigania mambo ya Tibet, Taiwan na Uighur, na kulikuwa na watu ambao wameletwa na ubalozi wa Uchina ambao walikuwa pale kupepea bendera za Uchina na kumshangilia rais wa Uchina. Kwa hivyo sio yeye tu huyu kiongozi Glucksmann, lakini kulikuwa pia na watu wengine ambao walikuwa wanadai kwamba lazima suala la haki za binadamu liwekwe mezani, lakini inavyoonekana masuala ya uchumi yalikuwa na uzito zaidi na kufanya kwamba hayo masuala ya haki za binadamu yamewekwa pale.
Haya, asante Abdu, naja kwako. Ziara ya Xi Jinping barani Ulaya imefanyika, ilikuwa ni siku chache tu baada ya shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo OECD kuchapisha ripoti kuhusiana na hali jumla ya uchumi wa dunia, na Ujerumani uchumi wake ukielezwa kwamba haupo vizuri sana hivyo na ukuaji unaotarajiwa ni hafifu, na uchumi wa Uingereza nao unaelezwa kwamba hali yake taabani kabisa katika kundi hili la nchi zilizostawi kiviwanda za G7, na hasa mwaka ujao hali inatarajiwa kwamba haitakuwa nzuri hivyo. Nimetaja hapo awali kusema kwamba mwakani yatafanyika maadhimisho ya miaka 50 ya mahusiano kati ya Umoja wa Ulaya na China. Unauona wapi mustakabali wa uhusiano huu kwa kuzingatia mazingira haya sasa ya uchumi wa bara la Ulaya kulinganisha na China?
Ukiangalia kwa China baada ya janga la corona, kidogo uchumi wake ulikuwa una matatizo hasa kutokana na ile sekta ya ujenzi, lakini katika siku hizi za karibuni uchumi umeanza kustawi tena. Uchumi wa China kufika mwaka ujao, kwa maoni yangu, utaendelea kustawi. Tatizo sasa lipo katika upande huu wa nchi za magharibi. Mimi nadhari yangu ni kwamba vikwazo ambavyo viliwekwa na nchi za magharibi vimewaletea matatizo wao wenyewe. Vikwazo hivyo vimefanya bei za nishati ziende juu, na kwa hivyo uzalishaji umekuwa ni wa gharama za juu. Ujerumani haikuweza kuuza nje bidhaa kama jinsi ambavyo iliweza kuuza katika miaka ya nyuma, na uchumi wake umenywea ama pato jumla limenywea kwa asilimia 0.3. Mwaka ujao katika maadhimisho ya miaka 50 kati ya uhusiano kati ya China na Umoja wa Ulaya, nafikiri nchi za Ulaya zitahitaji zaidi China kuendeleza mahusiano ya kibiashara na kuendeleza mahusiano ya kiuchumi. Bila ya kufanya hivyo itakuwa vigumu. Na vile vile tukumbuke kitu kimoja kwamba China, Urusi na nchi zile za BRICS zinazidi kuimarika, na katika kuimarika huko kuna ufanya huu mfumo wa sasa, huu mfumo wa unaoongozwa na Marekani, mfumo wa nchi za magharibi uliowekwa katika miaka ya 40, mfumo huu unaanza kutetereka. Kwa hiyo nafikiri litakuwa jambo la busara kwa nchi za magharibi, yaani Umoja wa Ulaya, kuendeleza zaidi uhusiano na China na huenda labda wakati huo pengine vita vya Ukraine vitakuwa vimemalizika, na ninafikiri halitakuwa jambo baya kwa nchi za magharibi na hasa nchi yetu hapa Ujerumani, ambayo kwa muda mrefu sana imekuwa tulikuwa na ile wanaita ni high standard of living kutokana na bei za chini za nishati.
Haitakuwa jambo baya kujaribu kufanya mazungumzo tena na Urusi juu ya biashara ya nishati. Na wapo wanasiasa hapa pamoja na baadhi ya mawaziri wakuu wa majimbo ambao wanasema kuna haja ya kurudi kwa huyu bwana ili kuzungumzia mustakabali wa sekta ya nishati. Bila shaka patakuwepo na mikwaruzano, bila shaka patakuwepo na tofauti, lakini kwa jumla dunia huko inakoelekea, dunia yote nafikiri tutaihitaji China pamoja na Umoja wa Ulaya pamoja na nchi zote za magharibi pamoja na Marekani yenyewe. Hakuna njia ambayo mtu anaweza kufika safari yake bila ya kupitia China.
Naam. Ahmed, wewe unauona wapi au unautathmini vipi uwezo wa bara la Ulaya kuendelea kujenga mahusiano yenye uwiano na China kuelekea hayo maadhimisho ya miaka 50?
Ina nafasi kubwa, huu umoja una nafasi kubwa kuwa na uhusiano ulio mzuri na China, lakini China itakuwa vile vile kwa macho na itataka pawepo na usawa katika maingiliano na muamala kati yake na nchi hizo za Ulaya. Bila shaka hakuna anaibisha kama alivyogusia Abdu hapo kwamba China ina ushawishi mkubwa sana hivi sasa katika uwanja wa dunia, na nchi za magharibi zinaiona na kuiangalia China namna ilivyojititimua. Kwa mfano hata katika suala la Mashariki ya Kati na mambo ambayo wameweza kuyafanya katika kutuliza ule uhasama uliokuwako kwa muda mrefu kati ya Iran na Saudi Arabia kwa mfano, na imeonekana kwamba China hivi sasa ina nafasi kubwa si tu katika uhusiano wake na Ulaya, lakini pia na katika ulimwengu mzima, kwamba China haiwezi kuepukika, na kwa hivyo Umoja wa Ulaya una nafasi nzuri sana ya kukuza uhusiano wake na China kwa maslahi ya umoja huo na vile vile kwa maslahi ya China na kwa ulimwengu mzima katika kujaribu kuleta amani katika dunia hii.
Mohamed Saleh, tunakaribia kufika mwisho wa kipindi chetu. Swala lingine ambalo rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen aliloligusia ni kuhusu Mashariki ya Kati na hasa akitaja Iran, na alimtaka Rais Xi atumie ushawishi wake dhidi ya Iran ili kujaribu kidogo kutuliza hali ya mambo katika Mashariki ya Kati. Unaiona wapi dhima ya China Mashariki ya Kati?
China inao uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu kwanza ina mahusiano mazuri na Iran, ina mahusiano mazuri na Israel, ina mahusiano mazuri nafikiri na kila mtu. Kwa hivyo hiyo fursa kama China itataka kufanya hivyo inaweza kufanya bila wasiwasi wowote.
Haya, asante sana. Naam, msikilizaji, basi hadi hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Maoni Mbele ya Meza ya Duara, ambapo leo tumejadili ziara ya rais wa China Xi Jinping barani Ulaya. Mezani leo tumekuwa naye Mohamed Saleh, mchambuzi wa siasa za kimataifa mjini Paris nchini Ufaransa. Jijini London nchini Uingereza alikuweko Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na katika mji wa Bonn hapa Ujerumani tumebahatika kuwa naye Abdu Mtulia, mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa. Mwenyekiti nilikuwa ni mimi Josephat Charo. Hadi mara nyingine, kwa heri.